Ni wewe tu mfalme wa amani tunayekuinua Bwana. Tunakutukuza mfalme wa amani, kwa kuwa wewe ni Mungu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana. Peke yako wewe ni Mungu unayestahili kuinuliwa na kutukuzwa, e Bwana. Peke yako wewe ni Mungu unayestahili kuinuliwa, Jehova Shammah. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna aliye kama wewe Bwana. Wewe ni Baba yetu, mfalme wa falme. Wewe ni Mungu wetu unayestahili kuinuliwa.
Shangwe, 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 shangwe.
Pokea sifa e Bwana, pokea sifa Mwokozi. Leo nimekuja kwako Yesu kukusifu. Pokea sifa e Bwana, pokea sifa Mwokozi, pokea sifa Mwokozi. Leo nimekuja kwako Yesu kukusifu. Pokea sifa e Bwana,
Elewa nyakati tulizo nazo, ndugu yangu.
Yesu yu karibu kuja kulinyakua kanisa.
Yesu yu karibu kuja kulichukua kanisa.
Yesu yu karibu kuja kulinyakua kanisa.
Tie mahali pa juu sana palipoinuka.
Daima. Ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima, milele
Daima hawatatikisika.
Daima milele. Daima milele. Simama pale ulipo. Tunakwenda kumwomba Mungu sasa mwezi wa 8 Bwana awe pamoja na sisi kama alivyotulinda mwezi wa 7, atulinde tena mwezi huu ujao. Mungu wetu, Baba yetu takatifu wa watakatifu,
Asante kwa wema na
asante, tumekuona mwezi wa 7.
Asante kwa weza na nguvu zako.
Umekuwa mwaminifu kwetu tulipokuomba mwezi wa 6.
Asante kwa neema, asante kwa ukuu na kwa
Tumekuona Mungu hujatuacha mwezi wote wa 6. Na mwezi wa 6 tulifika hapa tukakushukuru Mungu. Tukakuomba tena mwezi wa 7, Mungu yuko pamoja na sisi. Haujatuacha, uaminifu wako tumeuona Mungu. Boda boda zile zile ambazo tumezipanda sisi, Wengine walipata ajali, wengine walikufa.
isipokuwa wewe pekee Baba.
Magari yale yale ambayo tumepanda sisi, wengine wamekufa, sisi tuko salama. Baiskeli zile zile ambazo tumepanda sisi, wengine walipanda wakurudi nyumbani. Vyombo vya maji vile vile ambavyo wengine wametembea navyo hawakurudi nyumbani tena. Hata waenda kwa miguu wengine walipata ajali, lakini Mungu tuko salama. Magonjwa yale yale ambayo tunaumwa, wengine walikufa. Kwani si Mungu na nani? Ni upendo wako tu Yesu, ni upendo wako tu, uaminifu wako Bwana. Ndio maana siku ya leo kwa kutambua kwamba wewe ni mlima Sayuni kwetu, hatutatikisika kwako. Ndio maana tumesogea tena kwako Mungu. Wiki ya mwisho mwezi wa 7 tunajiachilia kwako tena Mungu utupendaye. Nenda pamoja nasi kazini, nenda pamoja nasi ofisini, nenda pamoja nasi mashambani, nenda pamoja nasi kwenye biashara zetu, kwenye masomo yetu, nenda pamoja nasi na nyumbani. Baba, usituache, usitupungukie Mungu. Mkono wako wenye nguvu tushike, tutetee watu wako, liatabie kanisa lako Baba, usituache peke yetu. Hatuwezi kujua yaliyoko mbele yetu, lakini Mungu macho yako yanaona, yanaona, macho yako yanaona mbele yetu. Mungu unaona hatari iko mbele yetu, unaona Mungu mashimo tuliyochimbiwa kwa ajili yetu. Bwana, unaona sumu ambazo umetuwekea kwa mipaka tuwekee chakula. Mungu, tumeona wewe mkono wako hautakuacha watu wako. Endelea Mungu tuponye, endelea kutulinda Bwana, usinyamaze kimya. Roho Mtakatifu, endelea kusema na watu wako, endelea kuepusha watu wako katika uvuli wa mauti. Usituache tukaangamia, usituache Mungu tukapotea. Bwana, tunatabia Yesu. Bwana, umesema ya kwamba vita sio ya kwetu, vita ni yako Baba. Pigana vita kwa ajili yetu, tupiganie Yesu, ukiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Nyosha mkono wako, liponye kanisa lako, ponya watu wako Bwana, ponya watu wako Mungu. Wanafunzi wetu wanapokwenda mashuleni, Mungu nenda pamoja nao katika jina lako Yesu. Wafunike kwa mkono wako wenye nguvu, Uwalinde darasani, uwalinde wanapocheza, hata wakati wa kurudi nyumbani, Mungu uwe pamoja na wao, usiwaache Mfalme, katika jina lako Yesu Kristo. Baba uliye mtakatifu, nyosha mkono wako, bariki watu wako. Tunatamani Yesu tukutumikie kwa mali zetu, lakini Mungu bariki uchumi wetu Bwana, bariki uchumi wa kanisa lako Bwana, bariki watu wako, kazi ya mikono yao, bariki kazi zao Mungu. Kama wamelima Mungu, bariki mazao yao. Kama wanafuga, bariki mifugo yao. Kama ofisi Mungu, onekana kwenye ofisi zao. Kwenye biashara Mungu, bariki biashara zao. Alaya na uwezo na mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, inatosha kwa wana wa Israeli ya kwamba inatosha mlivyozunguka mlima huu, inatosha Mungu, inatosha maisha haya, inatosha Bwana. Wewe ni baba yetu, wewe ni baba, wewe ni baba, una vyote, una vyote, una vyote, unavyo vyote, unavyo vyote Bwana. Achilia kwa watu wako, achilia baraka zako, achilia uchumi Mungu, imarisha, imarisha uchumi Mungu. Wasiokuwa na kazi Mungu ape kazi ya kufanya katika jina lako Yesu, katika jina la Yesu. Amani yako Mungu itawale kwenye nyumba yako, amani yako Mungu itawale kwenye nyumba yako, wingu lako la utukufu Mungu lifunike katika jina la Yesu Kristo. Tunapokuja mbele zako Mungu, turukeruke kama ndama, kama ndama mbele zako Bwana. Tupe ujasiri, tupe amani ndani ya mioyo yetu, turuke mbele zako kama ndama, tukicheza mbele zako, maana unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu kupewa sifa na heshima. Hakuna mwingine, ni wewe tu Baba. Asante Yesu kwa mkono wako wenye nguvu Bwana. Tazama Mungu, wakati Mungu tunaondoka sasa nyumbani, wakati huu nenda na kila mmoja mmoja wakati huu Bwana. Wiki tunaanza kesho, Mungu atujue iliyoko mbele yetu. Mungu tutangulie Bwana, tutangulie Bwana, tutangulie Yesu, tutangulie mbele yetu Mungu. Hatuwezi kujua, hatuwezi kujua tulichotengewa wako mbele, hatuwezi kujua mipango ya mwovu shetani, hatuwezi kuijua Mungu, hatuwezi kujua, lakini Mungu tuepushe nayo, tuepushe nayo Mungu, tuepushe nayo kwa jina la Yesu Kristo. Na kama yuko mtu, mwezi huu ni mwezi wa kujifungua, shetani ukae mbali na tumbo kwa jina la Yesu Kristo, toka macho mama, kwa jina la Yesu Kristo, toka mbali naye. Kama iko vile kazini, malaika Bwana tangulia huko kazini, tangulia kazini, malaika wa Bwana, ukishika upanga wa moto, tangulia kazini, tangulia kwenye biashara, malaika wa Bwana, tangulia tunapotoka, tangulia tunapoingia, ukishika upanga wa moto kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu tunapinga, tunavuruga, tunaharibu, tunasambaratisha kila mipango ya shetani wetu ikanyamaza na kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Hai satara makori masai riamakoro sakatara masai katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu kwa uaminifu wako. Tunakushukuru Mungu Bwana, upo upande wetu. Hautatuacha Mungu watu wako tukapotea, wala Mungu tukaangamia. Hautatuacha Mungu, hautatuacha Yesu, hautatuacha Mungu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Mungu kwa uaminifu wako. Baba, tumefika na mwisho sasa. Tunakataa visasi, tunakataa malipizi. Shetani nyamaze kabisa na ashindwe na uwezo wala mamlaka kufanya chochote katika jina la Yesu. Damu yako Mungu tufunike, ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru, amen.
Yesu, usiogope. Japo kuna majaribu, japo kuna vilio vingi, Bwana yupo karibu, atakuvusha salama. Japo kuna majaribu, japo kuna vilio vingi, Bwana yupo karibu, atakuvusha salama.